بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له هاديا، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد، يقول مصطفى صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم من النار. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، أي حفيظا كما قال المفسرون. ويقول سبحانه سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى، وبتقواه نجا الناجحون، وبتقواه فاز الفائزون. مصداق ذلك قوله سبحانه وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يقول سبحانه سبحانه: إن للمتقين مفازا. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ذلك خير وأحسن تأويلا. Ndugu zangu katika imani, baada ya shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sala na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kuwahusia ndugu zangu pasi na kuisahau nafsi yangu kwa jambo zima la kushikamana na kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna saadata fi taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utukufu haupatikani eneo lolote isipokuwa katika jambo zima la kumcha Allah. Wale ambao wanaweza kushikamana na taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ndo ambao wanaweza kupata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Siku ambayo haitamnufaisha mtu mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye ataenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala huku ana moyo ambao ni salama. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ni ikhtiyari kuchaguliwa au kuchagua maudhui ambayo nimepewa niweze kuigusia walau kidogo, ahmiyatu ta'atu al-amiri wa madharatu fi adami ta'atihi, umuhimu wa kumtii kiongozi na madhara ya kuacha kumtii kiongozi ambaye wala amra almuslimin, ambaye ametawala mambo ya Waislamu. Ndugu zangu katika imani, ndani ya kipindi hichi kidogo ambacho nitazungumza, tukianzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya daula, lazima kuna kila eneo kuwa kuna kiongozi ambaye mwenye kutiiwa. Ikiwa sehemu tu kuna kiongozi, lakini kiongozi huyu wala atiiwi kwa yale ambayo anayaamrisha, basi ni muhali sana watu hao wakafanikiwa katika mambo yao. Na ukiangalia yadhkuru tarikhu, ukiangalia tarehe ikitaja matatizo mengi ambayo yanatokea fi daulati, ima katika nchi au katika mujtama wowote, ni adamu taati al-amiri, ni kule kuacha kumtii kiongozi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala faqarana baina ta'atihi wa ta'ati rasuli wa ta'ati al-amiri. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya mbalimbali amefungamanisha kumtii yeye na kumtii mtume, akaweka kumtii viongozi, kuwatii viongozi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, enyi ambao mmeamini, mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na umtii mtume na viongozi wale ambao wametawala mambo yenu. Qala ulama, wanasema wanachuoni, ulul amri minkum, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ulil amri minkum yani alulamau, wanachuoni. Waqala ba'dhu alulama wa ba'dhu salaf, ulil amri minkum ay alumarau, wale ambao ni viongozi ambao wametawalishwa mambo ya Waislamu. Kwa hiyo inawezekana kwamba akawa viongozi ni wanachuoni, lakini pia yawezekana viongozi hapa ambao wamekusudiwa ni viongozi kwa maana wale ambao tumewachagua wakawa ni wenye kutawala na kuyachukua mambo ya Waislamu kuyaendesha vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafikisha. Ndio ikaonekana ichaguliwe maudhui ahmiyatu taa al-amir wa madharatu fi adami taatihi, umuhimu wa kuwatii viongozi na madhara ambayo yanapatikanwa katika jambo zima la kuacha kuwatii hao viongozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuonesha umuhimu wa jambo hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man atakum wa amrukum jami'un yuridu an yashuqa asakum au yufarriqa jama'atakum faqtuluhu, yule ambaye atawajia nyinyi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa awaambia masahaba, lakini kwa maana pia atuambiwa sisi. Ndio maana nimesema uongozi unaanza kwa ngazi ya chini, ima ikiwa ni ngazi ya uongozi kwenye familia mpaka uongozi wa daula. Haiwezekani wajikusanye Waislamu sehemu fulani alafu ikawa kiongozi wao atiiwi. Wallahi, hapa lazima itatokea furqa, magombano na mambo mengine. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyoona jambo hilo, Rasulullah akasema, man atakum, yule ambaye atawajia nyinyi masahaba, wa amrukum jami'un, na jambo lenu liko moja, yani nyinyi mkawa ni watu ambao ni wamoja. Yuridu an yashuqa asakum au yuridu an yashuqa asa almuslimin, huyu mtu amekuja kwa lengo la kuweza kupasua ule umoja wa Waislamu, au yufarriqa jamaatakum, au kutofautisha umoja wenu. Fadhribuhu au faktuluhu, basi huyu mtu muweni au mpige. Hii hadithi ina maana gani? Hadithi hii inamaanisha kwamba kuanzia wale ambao wamejikusanya wakawa kuna kiongozi ambaye wamemchagua, wakawa wanamtii huyu kiongozi, alafu kuna mtu ambaye anakuja tafriqan li jamaati almuslimin, kuwatofautisha ule umoja wa Waislamu. Na kutofautisha umoja wa Waislamu ni lazima huyu mtu ataanza kumsema yule kiongozi wenu. Ndugu zangu, haya mambo tunayaona, haya mambo tuyashuhudia. Inawezekana watu wakawa ala amrihim, wapo kwenye jambo lao ambalo linafata kitabu Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi as-salafi salihi, wakawa wanafata kitabu cha Allah na suna za Mtume Muhammad kwa ufahamu wa wema ambao wametangulia, na wana kiongozi wao ambaye anawaongoza katika mambo yao. Kuna watu wanakuja kutofautisha tu ili Waislamu wasiwe kitu kimoja. Tukiwaona watu kama hawa, lazima tuwe tayari kuwakemea na tumsikilize kiongozi. Ashahid, tukiangalia baadhi ma yadhkuruhu almuarrikhun, yale ambayo matukio ambayo wanayataja wanachuoni wa tarikh, ni matukio fulani ambayo yanaonyesha kwamba hakuna kitu muhimu kama vile uongozi, na pindi ambapo watu wakiacha uongozi lazima na wakiacha kumtii kiongozi, lazima mambo yao yasiwe mamoja, yasiwe pamoja. Na wala haina maana ya kwamba kiongozi akosei. Kiongozi binadamu akosea kama vile wanakosea watu wengine, lakini ikawa Waislamu tumemwamini kiongozi huyu au amechaguliwa kiongozi fulani, hata kama atakuwa ana maasi ambayo anayafanya, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuweze kulazimiana kwa yale ambayo anayafanya. Ndio imekuja katika hadithi, katika maana alhadith, kwamba yule ambaye atakuwa ni kiongozi akayafanya yale ambayo ni ya maasi, basi tumchukie kwa yale maasi yake, na wala la yanzi'anna ahadukum yadan fi ta'atihi, na wala mtu asitoe mkono wake katika jambo zima la kuacha kumtii kiongozi huyu. Lamma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadhkuru almuarrikhun, lamma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uongozi ulienda kwa Abubakar radhiallahu anhu. Hii ndio itiqad ahli sunna wal jamaa. Na saa ingine nikayataja baadhi ya mambo ambayo saa ingine ikawa ni ugomvi baina ya masahaba na masahaba, lakini haina maana ya kwamba tunataka tuwataani masahaba. La, itiqadu ahli sunna wal jamaa qawluhum, itiqadi ahli sunna wal jamaa qawli yao wanasema kwamba ma jara baina sahabati naskutu wa biqadri ijtihadihim nuthbitu, yale ambayo yamepita baina ya masahaba kwa masahaba tunayathibitisha, tunayanyamazia. Wa biqadri ijtihadihim nuthbitu, na kwa kadri ya ijtihadi ya masahaba tunathibitisha yale ambayo wamejitahidi. Lakini tunataka tuangalie madharatu adami ta'ati al-amir, madhara ya kuacha kumtii kiongozi na faida na umuhimu wa kumtii kiongozi. Angalia umuhimu wa kumtii kiongozi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokufa, fabaya almuslimuna Aba Bakrin an yakuna khalifata lilmuslimin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokufa, Waislamu pamoja na yale ambayo yalipita, mara tumpe huyu tumpe huyu, lakini mwishoni walimchagua Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ili aweze kuwa ni kiongozi wa Waislamu. Ndio itikadu Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukhalifa ulikuwa ni lazima uwe kwa Abu Bakari, sio kama vile wanaitakidi Mashia. Baada ya kwenda uongozi kwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, yakatokea yale ambayo yametokea. Fartaddat ba'dhu alqabail fakharaju min alislam, baadhi ya makabila yakawa yametoka katika Uislamu, yakawa yameukataa Uislamu. Kwa maana gani? Kwa mambo mawili. Cha kwanza, kuna wale ambao walikuwa wamedai utume, tuache. Lakini kuna wale ambao kanu yamnauna zakata amwalihim, walikuwa wanakataa kutoa zaka za mali zao, ambayo zaka ni haki kwa Muislamu kuitoa pindi ambapo akifikisha kiwango chake. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa na maneno yake mashuhuri akiyasema, na hii ni kuonesha umuhimu wa kumtii kiongozi, ahmiyatu taa al-amir. Pamoja na masahaba mbalimbali walikuwepo, kina Umar bin Khattab radhiallahu anhu walikuwepo, na kina Uthman, kina Ali walikuwepo kipindi hicho. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipochukua uongozi akutana mambo haya kwamba kuna watu tayari wametoka katika taa yake, wanakataa jambo zima la kutoa zaka, wamezuia zaka, wamegoma kutoa zaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kuna maneno yake mashuhuri aliyesema, wallahi law mana'uni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laqataltuhu, lau kwamba mtu yoyote atakuwa tayari kuacha kunipa mimi kamba tu kamba ya farasi ambayo inafungwa kwenye farasi ile ambayo alikuwa anaitoa anampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyu mimi nitampiga. Lakini kuna rai hii kuwaua watu hawa ambao ni murtadun, ambao walirtadi, Umar bin Khattab radhiallahu anhu lam yuwafiq rai Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akuwafiki rai ya Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, akaona kwamba kuwaua watu hawa wakati ni Waislamu jambo la kaje. Lakini je, Umar bin Khattab radhiallahu anhu alitoka katika taa ya kiongozi? Alitoka katika taa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, eti akawa pamoja na wale ambao wanamkhalif Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu kwa yale ambayo anayasema? La, wallahi hakufanya hivyo. Ina maana gani? Ina maana kwamba inawezekana kiongozi tu ambaye tumemchagua ana maono ya mbali sana, lakini sisi ambao tuko chini yake tukawa tunaona yale maono ambayo anayaona kiongozi, almuhimu si ya maasiya. Ndio maana wanachuoni rahimahumullahu ta'ala, pindi ambapo tukirudi kwenye aya ya mwanzo ambayo nimeisoma, walipotaja sababu nuzul qawlihi subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul ila akhir hadhihi al-aya. Pamoja na sababu nuzuli nyingi nyingi sana, lakini miongoni mwayo ni sababu nuzuli kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam batha Abdullah ibn Hudhafa, alimtuma Abdullah ibn Hudhafa katika kikundi cha jeshi sariyatan, ambayo ni kuanzia takriban watu watano cha kikundi cha jeshi mpaka takriban watu 300. Abdullah ibn Hudhafa alipotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakafanya yale ambayo yamefanywa huko, lakini mwishoni akawaambia masahaba, hebu kusanyeni kuni. Akawaambia masahaba, kusanyeni kuni. Wakakusanya wale masahaba kwa ajili wamemtii kiongozi, wakakusanya, akawaambia washeni moto, lakini mwishoni akawaambia haya, ingieni kwenye moto, ingieni kwenye moto. Kitu gani nataka nikiseme kwenye kisa hichi? Masahaba waligoma kumtii kiongozi wao Abdullah ibn Hudhafa, pamoja na asbabu nuzuli mbalimbali ambazo wanachuoni wanazitaja. Fabalagha dhalika ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hili jambo lilikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Abdullah ibn Hudhafa akafanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaambia, lau kwamba nyinyi mngeingia wallahi msingetoka. Mngesema tunamtii kiongozi, mngeingia huko wallahi msingetoka.
Lakini angalia yale maneno masahaba ambayo walikuwa wanayasema kumwambia Abdullah ibn Hudhafa. Walikuwa wanamwambia dakhalna fil islami, tumeingia katika Uislamu ili tuweze kuokoka na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kaifa tuadhibuna binari, ni vipi wewe unatuadhibu na moto? Na wala haikuwa ni sababu ya mzozo baina ya masahaba na kiongozi wao. Lakini baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka ili jambo vizuri, likawa limeenda sawa. Mtume Muhammad akamwambia kwamba la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Mtume Muhammad sallam yuwasema la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii yule ambaye ni kiumbe katika jambo zima la kumtii yule ambaye ni muumba. Ndugu zangu katika imani, katika ahamia ta'atu al-amir wa madharatu fi adami ta'atihi, katika umuhimu wa kumtii kiongozi na madhara ambayo yanapatikana katika jambo zima la kuacha kumtii kiongozi. Hii ndio maudhui yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo aliyahimiza sana katika hadithi ambayo ameisoma Sheikh Yaqub, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, ina mambo mengi sana ya kuzungumza. Hadithu Abi Najihi al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu, mpokezi asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun hatta qulna ka'annaha mau'izatun muwaddi fa'awsina qala usikum bitaqwa Allahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyyun wa fi riwaya ra'suhu kazzabib. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hajjatul wadaa, hija ya kuwaaga masahaba wake. Baada ya hapo Mtume Muhammad hakuhiji hija nyingine. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema Irbad ibn Sariya, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwaidhi sisi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mau'idha ambayo wajilat minha alqulub, ziliogopa nyoyo kwa mawaidha hayo. Mawaidha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaligonga nyoyo za masahaba. Wadharafat minha aluyun, lakini pia macho yakatokwa na machozi. Hata kulna, mpaka tukasema kaannaha mauidhatun muwaddi'in, kana kwamba mtume haya mawaidha ni ya kuaga, unatuaga. Wanasema wanachuoni, kwa sababu gani wale masahaba walijua hivyo? Wanasema katika mawaidha ambayo Mtume Muhammad aliyatoa tofauti ni haya mawaidha ya hajjatul wadaa. Fa'alima ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakawa wametambua masahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anna hadhihi almau'izata, kwamba mawaidha haya ni mawaidha ambayo huenda Mtume Muhammad anawaaga masahaba zake, na ilikuwa ni kweli. Masahaba wakasema fa'usina, Mtume Muhammad, twakuomba utuhusie. Angalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo anaambia usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na wahusia nyinyi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasam'i wat-ta'a. Jambo la pili wasam'i wat-ta'a, kama vile ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum, wasam'i wat-ta'a, na usikivu na kuwatii viongozi. Tena Mtume Muhammad akaweka angalizo ambalo wallahi Mtume Muhammad alikuwa anaona mbali sana. Wa in ta'ammara alaykum abdun, tena habashiyun, fi riwaya ra'suhu kazabib, hata kama atawaongoza nyinyi ni mja, mtu ambaye ni mtumwa, tena wa Ebesh Ethiopia, mtu mweusi akiwaongoza. Alitaja hivyo kutokana na masahaba kipindi hicho cha Waarabu walikuwa ni watu kidogo, watu ambao wanaonekana kwa kipindi hicho, yani kipindi cha ujahili, ni watu ambao ni madhalili, ambao hawawezi kuongoza mtu yoyote, kina Bilali wa amthaluhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia hata kama atawaongoza mtu ambaye ni mtu mtumwa, lakini lazima mtii huyu kiongozi. Ndugu zangu, kitu ambacho tunaweza kukisema kwa ngazi yetu sisi, almuhimu mkusanyiko wetu sisi tumekusudia kheri. Hata kama mtu atakuwa anatuongoza ima katika ngazi ya taasisi au ngazi yoyote, atakuwa si katika makabila yetu ya mji wetu, ataa lazima.
Kumtii mtu kama huyu ni lazima. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaambia hawa masahaba, hata kama huyu ambaye atawaongoza ni abdun tena habashiyun, ni kijakazi, ni mtu mtumwa kabisa, tena wa Kihabashi, mweusi Ethiopia, lazima mtii, lazima mtii. Hata kama leo kwenye ngazi yetu tunazungumzia kwenye ngazi zetu na kuendelea, ukiangalia sababu ya kuweza kutofautiana Waislamu ni kuanza kumuona huyu kiongozi hana maana, ni kuanza kumuona huyu kiongozi anapotea, ni kuanza kuyasikia maneno ya watu ambao hawataki kheri kwa kiongozi huyu. Nakuta watu wameishi na kiongozi wao miaka 10, 12, 15, ni kiongozi wa jimbo au nini, tutolee mfano hapa na vinginevyo, au ni wa nchi. Lakini kuna watu ambao wanakuja tu kwa ajili ya kuondosha huu umoja wa Waislamu na kumwasi kiongozi ambaye saa ingine ndiyo ana makosa, lakini je, nasaha zake kiongozi anapewa vipi? Je, nasaha ya kiongozi ndo kuanza kumponda kiongozi? Ja fi riwaya, imekuja katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maana alhadith, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote ambaye ataona katika kiongozi wake shay'an, chochote kile ambacho kinamuudhi, basi faliyakhudhuhu biyadihi, basi amchukue mkono wake kisha ajitenge naye na ampe nasaha. Nasaha ya viongozi, nasaha ya kumpa kiongozi si kama vile unampa mtu mwingine katika watu wa kawaida. Leo mathalan kiongozi wetu ni mtu fulani, ikawa kuna kitu ambacho ameteleza, ana mamlaka yeye, yeye ni kiongozi, alafu tukaanza kumtaja hapa mtu fulani kadha kadha kadha, mkosaji, mkosaji amekosea kadha na kadha. Hivi zikimfikia habari hizi sawa sawa, yupo au hayupo, habari hizi zikimfikia kiongozi, je, ni kitu gani ambacho kinafata? Hasa saa nyingine tunakosea katika nasaha na kuwaona viongozi wetu ni wabaya. Saa nyingine tunakosea katika nasaha, ndio maana leo Waislamu kuingiliwa na watu au kuchukuliwa na watu, wanasema kwa lugha kuliwa vichwa ni jambo jepesi sana. Kwa lugha ya sasa wanasema kuliwa vichwa. Yaani watu tuko pamoja, lakini kuna watu ambao wanaweza kuja mwezi mmoja tu wakawala Waislamu vichwa pa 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 pa. Kwa sababu gani? Kuna kiongozi ambaye atiiwi. Yaani ukiona sehemu tu kuna namna kama hii, angalia, je, kiongozi wake anatiiwa? Ndugu zangu katika imani, nitaje nikiwa mwisho mwisho wa kalima yangu hii, nitaje yale ambayo yalitokea baina ya masahaba radhiyallahu anhum, walakin laysa binaqdi lahum au alaihim, si katika jambo zima kuwaponda au kumuona mtu fulani ana kitu fulani, la. Tunajua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu aliuliwa na wale ambao katika madhara tumesema ahmiyatu taa al-amir wa madharatu fi adami taatihi. Katika madhara ya kuacha kumtii kiongozi inaweza damu zikamwagika na Waislamu wakawa wenye kuparaganyika. Lamma mata Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni kiongozi wa tatu katika makhalifa al-khulafa war-rashidun. Alipokufa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, kulikuwa kuna Muawiya ibn Abi Sufyan, lakini pia kulikuwa kuna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Muawiya ibn Abi Sufyan ilikuwa rai yake kwamba tuwaue wale ambao wamemuua Uthman ibn Affan, tuwaue wale ambao wamemuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Uthman aliuliwa, tunajua watu waliruka nyumba ya Uthman wakampiga Uthman mitaa ya usiku, wa Uthman radhiyallahu anhu yaqra'u al-Quran, huku akisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu rai yake ilikuwa ni kinyume na Muawiya ibn Abi Sufyan. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akasema, la, tuchague uongozi ndo tuwapige na kuwaua wale ambao wamemuua Uthman tuweze kulipiza damu. Na kipindi hicho Aisha radhiallahu anha alikuwepo.
Ikawa nizaa baina ya Ali na Muawiya ibn Abi Sufyan radhiallahu anhu mpaka yakatokea yale ambayo yametokea. Muawiya anasema tuwaue wale ambao wamechukua damu, wameimwaga damu ya Uthman. Ali radhiallahu anhu anasema hapana, tuchague uongozi kwanza, tuwe na uongozi madhubuti ndio tuwaue wale ambao wamemuua Uthman. Yakatokea yale ambayo yametokea kwa masahaba. Lakini kitu ambacho tunaweza kujifunza kwenye jambo hili kwamba tukiwa na uongozi, kiongozi lazima anajua mambo al-ulawiyat, mambo ya mwanzo kuyafanya. Ni kitu gani ambacho akifanye mwanzo. Lakini kila mmoja akiwa na rai yake kwamba hili ndo lifanyike, hili lifanyike, lisifanyike hili, lifanyike lile, kila mmoja na rai yake ndio anatakiwa iwe isikilizwe. Basi lazima Waislamu takuwa hatuko kitu kimoja. Lakini tukawa tuna kiongozi, ahmiya taa al-amir, tukawa tuna uongozi na tunamtii kiongozi ambaye amechaguliwa juu yetu, tukatoa rai azikatazwe, lakini tukawa tunaheshimu ile rai ya kiongozi wetu. Almuhimu tu ile rai haitoki kinyume, haisemi kinyume yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa kumalizia, namalizia na baadhi ya akwali za wanachuoni ambazo ilikuwa zinaakisi na kuonesha umuhimu wa kumtii kiongozi. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ta'atu Allahi wa rasulihi wajibatun ala kulli ahadin, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume ni wajibu kwa kila mmoja. Wa ta'atu ulat al-umur wajibatu li amri Allahi bi ta'atihim, na kuwatii viongozi pia ni wajibu kwa Waislamu. Faman ataa Allah wa rasulahu bi ta'ati ulati al-umuri lillahi, yule ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume kwa kuwatii viongozi kwa ajili ya Allah, fa ajruhu ala Allahi, basi ujira wake utakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana la yuti'uhum, na yule ambaye atakuwa si mwenye kuwatii viongozi, si mwenye kuwatii viongozi, illa lima yaakhudhuhu min alwilayati walmali, isipokuwa kwa kile ambacho anakitarajia kwa kiongozi huyu kwa ajili ya kupata uongozi na mali. Jamani, hii ni tambihi muhimu sana. Ndio maana nimesema tukianzia kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya taasisi, ngazi ya daula, hii ni kauli muhimu sana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema yule ambaye atamtii kiongozi fa ajruhu ala Allahi, ujira wake utakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana la yuti'uhum, na yule ambaye atakuwa hawatii hao viongozi, illa lima yakhudhuhu min alwilayati walmali, isipokuwa anawatii viongozi hao kwa kile ambacho anakitarajia yeye katika uongozi apewe au apewe mali. Fa in a'tauhu ata'ahum, ikiwa hao viongozi watampa kile ambacho anakitaka, ima katika mali au akawapa katika wilaya uongozi, akapewa uongozi sijui wa jimbo, akapewa uongozi wa sehemu fulani. Wa in mana'uhu asauhum, ikiwa atapewa huyu mtu ataahum, atawatii viongozi. Wa in manauhu, na ikiwa hawa viongozi hawatampa kwa maslahi tu kwamba uongozi huu ukatibu au nini huu tumpe mtu fulani, maki ndo aslaha zaidi, yeye anazira. Wa in manauhu, na ikiwa tayari hawako tayari kumpa uongozi, asahum, huyu mtu anakuwa tayari kuwaasi hao viongozi. Fama lahu fil akhirati min khalaq, basi mtu huyu atakuwa hana fungo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yandhuruhumullahu yawma alqiyamati wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatowaangalia kwa jicho la huruma, lakini pia watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Na Allah hawezi kuwatakasa watu hao, wala hum adhabun alim, na watu hao watakuwa na adhabu iliyokuwa kali.
Minha, miongoni mwa hao watu ambao Mtume Muhammad sallam kawataja, rajulun bayaa imamahu la yubayi'uhu illa lidunya. Rajulun bayaa imamahu, mtu ambaye amempa bai kiongozi wake, la yubayi'uhu, ampi bai kiongozi, amkubali kiongozi, illa lidunya, isipokuwa kwa maslahi ya kidunia. Wakimpa, akipewa kile ambacho anakitaja, anakihitaji, anaridhia, anawatii viongozi wake. Lakini wakimnyima yale ambayo anahitajia, anakuwa tayari kuwaasi viongozi wake. Ndugu zangu katika imani, laisa hadha min manhaji salaf, siyo hii katika manhaji ya wema ambao wametangulia. Wema wametangulia walikuwa wako tayari kumtii kiongozi wao sawasawa, ikiwa watapewa uongozi na wala walikuwa hawahitaji, na sawasawa itakuwa wajapewa uongozi, wanakuwa tahta taati al-amir, wanakuwa chini ya taa ya kiongozi. Ndugu zangu katika imani, kufikia hapa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wafuata yale ambayo ni mazuri. Wa in kuntu, na ikiwa mimi nimekosea sehemu fulani, faminni wa mina shaitan, ni kwangu mimi na kwa shaitan. Wa in kuntu fi sawab, na nikiwa mimi nimepatia kwa yale ambayo nimeyazungumza, famin Allahi thumma wa minni, ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisha kwangu mimi. Aqulu ma tasma'un wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.